Guys, welcome to Mutembei TV, News Time TV, African TV, and Kenya Daily Report. I am your host Zara, and today I am with
Yeah, I go by the name Simba ama Chawa wa Tundu Lissu.
Shawa. So today we have seen Tanzania
Yeah, mambo ya kubana, acha niongee Kiswahili ndio Watanzania waweze kunipata vizuri. Mambo ya kubana Tanzania, ndege zao sijaribu kuingia Europe. Hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunategemea, na si ndege tu zitabaniwa. The whole of Tanzania is going to be sanctioned in different countries, sababu kila kitu ambacho walifanyia kina Boniface Mwangi kilikuwa kitu cha unyama ambao hata tuwezi linganisha na kitu gani. Ile ilikuwa ni unyama na ilikiuka haki za binadamu. Ndio maana umeona saa hizi ya Europa nzima wanasema ndege ya Tanzania isijaribu kuingia katika anga zao, na vile vile kule watu wa UK hawana haja yoyote kuja pale Tanzania, sababu unajua Tanzania ilikosea sana wale activist kutoka Uganda na hapa Kenya, hasa hapa Kenya, sababu vile vitu ambazo walifanyia Wakenya zilikuwa ni mambo ya unyama. Unakumbuka hadi mbunge mmoja alikuwa anasema ati hawangeruhusu Martha Karua kuweza kuondoka nchini. So zile vitendo ambavyo walifanya pale zilikuwa zinaendana na kinyume na ule international community standards ambazo Mama Samia ameweza kuziharibu. Na Mama Samia akiendelea hivi, nadhani ataweza kurudisha Tanzania kwa giza ambayo haitakuwa rahisi yeye kuweza kujitoa. Na akiendelea hivi, nadhani hata sidhani kama ataweza kuingia muhula wake wa pili. Unajua aliingia katika uongozi kupitia kifo cha Magufuli, lakini hataki kupatia Watanzania nafasi ya kuweza kuchagua wale viongozi ambao wanataka. Anamwogopa sana Tundu Lissu, ndio maana anajaribu kumkandamiza. Ndio maana umeona kumekuwa na wa lawyers kutoka Kenya wanaenda pale kumtetea, sababu wanajua wanataka Tanzania wapate haki ya kidemokrasia kuchagua yule ambaye wanataka. Ndio maana umeona ya nchi nyingi zile Mama Samia angekuwa mtu mwerevu angeomba msamaha mapema, lakini vile tumefika sasa it's too late. Hata sasa hivi utasikia hakuna nchi ambayo itataka even products za Tanzania ziweze kupelekwa nje, na hii itaweza kuharibu, na nilikuwa nishawaambia hii itaweza kuharibu uchumi wa Tanzania, sababu hata hapa Kenya wanategemea sana, kuna vitu mingi wanatoa hapa Kenya zinaenda kule.
Kwa hivyo nyinyi wa Kenya mna support.
Mbona tusisupport? Lazima tusupport. Sababu gani? Ile ni alikosea nchi yetu heshima, alikosea viongozi wetu. Martha Karua ni kiongozi mkubwa hapa Kenya.
Lakini rais, tukiangalia rais aliomba msamaha kwa Watanzania.
Hata rais aliomba msamaha kama yeye, lakini Mama Samia ametuomba msamaha sisi? Hajatuomba msamaha, na sisi wa Kenya ndo tulikosewa zaidi ya sababu zile vitendo ambazo walifanyia wenzetu hapa, kudeport nini Martha Karua, yule ni kiongozi ambaye ana heshima zake hapa Kenya, mbona hakumpatia heshima? Hajaingia pale na kinyume na sheria, hiyo ndio makosa. Yeye anaruhusiwa ku practice law kwa nchi yote ambayo iko chini ya East Africa, na Kenya ni mojawapo, na anaruhusiwa, aliingia pale legally. Mbona anamchukua na mdeport?
Lakini tukiangalia pale Tanzania, wabunge wa Tanzania wanasupport sana sana Mama Samia. Nyinyi mnaona kama nyinyi wa Kenya mnaweza kuwa na any advice kwa wale wabunge ili
Wale wabunge ni vibaraka wa Mama Samia. Wale hata watu niliona hata mbunge mmoja hata hawezi ongea hata Kiingereza, hata haziwezi kujiintroduce kwa Kiingereza. Wale ni vibaraka wa Mama Samia. Na unajua mtu akosangi vibaraka wake, ndio maana wanamtetea, sababu akili zao ni akili ambazo zimejaa uji. Wale hata wastahili kuwa wabunge, hata sijui Watanzania wale nani alipigia viongozi kama wale kura. Tanzania kwanza, kitu ambacho wanafaa sasa hivi kupigania, wabadilishe katiba yao. Ile katiba yao ni ya kitambo, ni ya mkoloni. Ndio maana unaona Watanzania wengi sasa hivi wanasema Wakenya mtusaidie, mtusaidie muweze kutoka kwenye hizi shida. Na Kenya sisi tuko tayari kusaidia Watanzania waweze kujinasua kwa mitego na minyororo za Mama Samia. Sababu yule tulidhani ni mama ambaye ataweza kusaidia Watanzania, atakuja na ile uongozi ya ile love ya mama, lakini tumeona kuwa ni mnyama hata kushinda mtu yote yule. Sababu kama mama huwezi ruhusu mtoto wako afanyie kile kitu ambacho wale askari Tanzania walifanyia kina Boniface.
Lakini inasemekana kuwa hiyo punishment yenye Boniface alipatiwa hiyo ni kama kitu yenye washazoea, yani hiyo si big deal kwao.
Unajua kila nchi na sheria zake. Kama Tanzania walihisi kuwa hawa activists wamefanya makosa, wangewashtaki kwa mujibu wa sheria ya wapi? Tanzania, si kuwafanyia abduction na then anaenda kuwalawiti. That was very bad. Mama Samia alikiuka sheria, na mimi naweza tu sasa hivi it's already too late, sababu Tanzania inaenda kuwa banned kwa vitu mingi sana, si hata tu mambo ya ndege peke yake. Uchumi wa Tanzania unaenda kuzorota sasa hivi. Kama kuna zile mazao walikuwa wanapeleka European countries hazitaenda, watapeleka wapi? Haya, hapa Kenya tukianza pia kwa ban, watapeleka nini zao, watachukuaje nini kile kitu ambacho Tanzania wanatupatia actually ni vitunguu tunachukua Tanzania. Kando na vitunguu na vitu vingine Tanzania tusaidia sisi. Hata vitunguu huwa tunalima hapa.
Ni venye sisi demand ya vitunguu hapo ni iko mingi, lakini tunazalisha zaidi. Unajua kule siona kitu chochote cha maana ambacho Tanzania wazajivunia. Kama ni elimu tunawashinda, kiteknolojia tunawashinda, security tunawashinda, kidemokrasia tuko mbali. Hakuna kitu ambacho Tanzania mtu anaweza jifunza kutoka Tanzania, sijaona mimi.
Na tukiangalia maybe tuseme maybe Samia Suluhu aamue kuomba msamaha kwa Wakenya. Je, mtakubali msamaha kutoka kwake?
Akuje Nairobi hapa aite press conference, aweze kuomba msamaha akiwa hapa, tutajua kuwa ako genuine na tutaweza kumsamea na tutasamea wale wabunge ambao walikuwa wanaongea wakikashifu viongozi wetu, na tutasamea wale askari ambao walidhulumu wale, na hawa askari lazima wakuwe parade, tujue walikuwa kina nani na nani walifanya hiyo ukatili. Hapo wakifanya hivyo tutawasamea, sababu Boniface Mwangi na huyo Agatha wa kule activist wa Uganda hawafai kuacha hao watu kuenda free, lazima wa seek justice, na Tanzania serikali yao iweze kuwa sued na iweze kuwa compensate na kuwalipa ule unyama ambao waliwafanyia. Yeah.
Lakini tukiangalia pia Watanzania wanaunga sana sana Samia akisema kuwa Wakenya ni mbaya, kuingililia mambo ya haifai, yani ya wahusu.
Hao si wa
Nyie mshaharibu nchi yenu already.
Nchi yetu ni nchi ya amani sana. Unaweza compare Kenya na Tanzania? Hauwezi compare. Wale ambao wanasema tunaingilia hao nimekwambia ni vibaraka wa Mama Samia. Naona hao anawatumia kuja kwa mtandao. Wenyewe hata wanajua kutumia hata mtandao. Hivi tu kidogo tu amepita hapa kidogo kidogo stress anafunga mtandao wa X. Lakini hapa Kenya tunaona si kila mtu anapanga ndimi kuna haki ya kujieleza. Mbona asipatie Watanzania nafasi wachague mtu ambao wanataka? Nini anaogopa? Yeah, kama yeye hana kitu nia mbaya kwa Tanzania, awache Tundu Lissu aje afanye kampeni zake, aingie kwenye debe. Watanzania wenyewe wachague wanataka nani kati yake na Tundu Lissu. Iko rahisi tu hivyo, mbona anaogopa? Yeah.
So thank you guys, keep watching. See you next time.